Karibu sana popote pale ambako wewe mara zote umekuwa ukiungana nasi kuweza kupata taarifa mbalimbali za hapa nyumbani nchini Tanzania kunako anga la kimichezo, na hichi ama hapa ndo sehemu sahihi ambako umekuwa ukipata taarifa hizo, na pasina shaka yoyote utaendelea kufanya hivyo ama utaendelea kupata taarifa hizo bila kikwazo cha aina yoyote ile. Hakikisha kwamba wewe ni moja ya watu ambao kwa kiasi kikubwa pia unaendelea kupokea taarifa hizi kwa uhakika wa hali ya juu na bila tatizo lolote lile, na huku nikikuhakikishia mazingira ya kuzipata taarifa hizo bila kikwazo cha aina yoyote. Taarifa zimethibitishwa na ziko ni sahihi kabisa kuweza kukufikia, na mimi nimehakikisha hilo kuona kwamba wewe ni mtu sahihi na ni tayari kuweza kuzipata taarifa hizo, na pasina shaka yoyote uko tayari kuweza kuzipokea hivi sasa, na niko tayari kuweza kukujuza kwa kiasi kikubwa. Sasa Simba iko kwenye mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba inakuwa imara zaidi ya msimu uliopita, kwa maana ya namna ambavyo walikuwa wanataka kujiimarisha na kuwa bora zaidi ya vile ambavyo walifanikiwa kuwa katika msimu uliopita, ambako walifanya makubwa sana kwenye hatua ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwenye hatua ya robo finali ya kuwafunga Kaizer Chiefs hapa nyumbani licha ya kushindwa kusonga mbele. Unakumbuka ule mchezo kati ya Simba na Plateau United ya ligi ya mabingwa Afrika kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam? Basi kuna viungo wawili wa Plateau United kutoka Nigeria wanakichafua kweli kweli pale katikati ya uwanja ambao ni Issa Ndala na Ochewechi Oche. Kati ya hao basi fahamu kuwa kiungo mshambuliaji Ochewechi Oche anafunguka kuwa yuko tayari katika mazungumzo ya awali na klabu ya Simba ambao wameonyesha nia ya kumhitaji kiungo huyo. Katika michezo ama mchezo huo Simba ililazimishwa suluhu dhidi ya Plateau United ambao ulikuwa mchezo wa mtoano wa awali kwa ajili ya kufuzu makundi na kusonga mbele mara baada ya kuwa na faida ya ushindi wa bao 1-0 waliopata wakiwa ugenini nchini Nigeria. Akizungumza moja kwa moja kutoka nchini Nigeria, Ochewechi Oche aliweka wazi kuwa yuko katika mazungumzo na Simba ambako alianza kuongea naye tangu kumalizika kwa mchezo wao walipokutana katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League. Simba walinitafuta tangu nilipomaliza mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika kule Tanzania. Waliniambia msimu ukimalizika tutafanya mazungumzo na tayari kila kitu kuhusu mimi anakifahamu meneja ambaye aliniambia kwa kuwa wapo katika mazungumzo hayo. Kwangu haina shida kujiunga na Simba kwani ni timu nzuri na kubwa Afrika, hivyo kama kila kitu kitakuwa sawa niko tayari kujiunga na Simba, alisema mchezaji huyo. Naye meneja mchezaji huyo Kunle Soname alithibitisha kuwa katika mazungumzo na Simba, huku pia akiweka wazi kuwa viongozi wa Simba wapo serious kabisa na mchezaji huyo. Nipo katika mazungumzo na Simba ambako viongozi wameniambia kuwa wako tayari kumsajili mchezaji wangu, ila wameniambia wanasubiri mpaka msimu wa ligi yao umalizike. Kwangu mimi pamoja na mchezaji ni jambo jema. Katika mazungumzo ni moja kati ya timu kubwa barani Afrika, tunafurahi tukikamilisha dili hili, alisema meneja huyo ambaye kwa kiasi kikubwa anaonyesha nia ya dhati ya kuhitaji mchezaji wake aje kucheza hapa nchini Tanzania. Kwa upande wake, msemaji wa timu hiyo Albert de Cap amesema kuwa wamekuwa wakifuatilia ligi ya Tanzania kwa karibu kwa kuwa wamepokea ofa ya kiungo hao kutakiwa na timu kubwa Tanzania ikiwemo Simba. Najua ligi haijamalizika huko, tumekuwa tukifuatilia kwa karibu ligi ya Tanzania sababu imekuwa na ushindani mkubwa hasa katika timu ambazo zinakamata nafasi za juu, hasa Simba, Yanga na Azam. Kuhusu swala la Ochewechi nalo kinachokijua ni kwamba tumepokea ofa kutoka timu za huko, licha ya kwamba Simba ndio imekuwa ikitajwa sana, lakini zipo klabu nyingine ambazo zinahitaji kumpata. Siwezi kueleza ofa zingine Simba ipoje, ila anatajwa maana uongozi wa juu ndio unafahamu kila kitu, ila bado hawajaweka wazi. Kutokana na ubora wa uchezaji wa Ochewechi Oche, kama atafanikiwa anafanikisha usajili wake wa kujiunga na timu hiyo ya Simba, basi atacheza sambamba na kiungo mkabaji wa timu hiyo Tadeo Lwanga, lakini atakumbuka na upinzani mkali wa namba wachezaji kama Mzamiru Yassin, Saidi Ndemla, Jonas Gerard Mkude ambao hucheza katika nafasi hiyo anayocheza yeye. Huyu ni mmoja wa wachezaji ambaye anatajwa kwa kiasi kikubwa, huenda dili lake likikamilika akawa ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye msimu ujao. Lakini yote kwa yote pia ikitengeneza upinzani mkali kati ya yale ambayo yanaelezwa pamoja na uhalisia wa namba zenyewe.
Oche amekuwa ni mchezaji mzuri kwa upande wa Nigeria, lakini pia hata alipocheza na Simba alionyesha kiwango bora ambacho kinaweza kumpa nafasi ya kukutana na Simba, kwa maana ya kuingia kwenye makubaliano na Simba kwa sababu ya kiwango chake bora ambacho alifanikiwa kuweza kuonyesha katika mchezo huo, na huyu ni miongoni mwa wachezaji pekee ambaye alipata nafasi hiyo ya kuweza kutazamiwa na Simba katika mchezo huo dhidi ya Plateau United, ambako Simba alipata upinzani mkubwa kwenye mchezo wa hapa nyumbani. Kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni moja kati ya mechi kubwa na nzuri ambayo unaweza ukaitazama na kwenda kuzungumza popote pale kuhusiana na kiwango bora ambacho kiliweza kuonekana kwa upande wa Plateau United na mchezaji mwenyewe katika eneo la katikati katika kuhakikisha kwamba inafanya hivyo. Lakini kocha wa Didi Gomes da Rosa ni miongoni mwa makocha ambaye alitaja aina ya wachezaji wanaowataka, akihitaji kiungo namba 8 mwenye uwezo wa kukaba kuanzia kwenye eneo la katikati, lakini pia kuanzisha mashambulizi kwa eneo hilo hilo, ambaye atasaidizana na Tadeo Lwanga ambaye amekuwa na kiwango bora kabisa, kiungo mkabaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Uganda. Amekuwa akitaja wachezaji wengi katika nafasi hiyo, lakini jina hili limekuwa jina maarufu sana kuzungumzwa kwa siku za hivi karibuni tangu kuweza kuanza kuzungumziwa hapa nchini kwetu Tanzania. Ni mchezaji ambaye bado ana umri mdogo ambao unaweza kumruhusu kuendelea kupambana. Amezaliwa Oktoba 13 mwaka 2001 na miaka 19. Ni Nigeria na anacheza eneo la central midfielder, kwa maana eneo la kiungo wa kati namba 8, ambaye kwa kiasi kikubwa ndicho ambacho kocha Didi Gomes da Rosa anakihitaji kwake yeye. Lakini huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa pia amekipiga kunako timu ya Remo Stars Football Club mwaka 2018 ambako aliondoka kwa mkopo na kwenda Plateau United mwaka 2018 na 19 19-20, na hivyo pia amekuwa ni mchezaji ambaye anafuatiliwa kwa ukaribu zaidi na amezaliwa huko Benue State, ana miaka 19, ni Mnigeria, ni midfielder kwa maana central midfielder, anachezea mguu ama anatumia mguu wa kulia kwa maana right foot, lakini ni agent wake ni Bele John Sport Management. Klabu yake iliyopo hivi sasa mpaka sasa ni Plateau United ambako alijiunga nayo Julai 1, 2018. Bado mkataba wake hauoneshi una expire lini, lakini ni mchezaji anayeonekana kuwa bado anahitajika kwenye klabu yake hiyo, na endapo kama itatokea basi yeye kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, hicho ndicho ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa kuweza kuona kama atajiunga na miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Plateau United wenyewe kikosi chao amekuwa ndo mchezaji chaguo la kwanza na amekuwa akianza katika kikosi cha kwanza Oche, anaitwa Oche Ochewich, captain ambaye yeye ni nahodha wa club ya Plateau United, na kwa kiasi kikubwa pia akionyesha kwa kiasi gani ameendelea kuaminika mpaka kupewa kitambaa cha ukapteni wa klabu hiyo, na moja kwa moja pia ikiwa ni moja pia mbinu kubwa ambazo ziliweza kufanyika na kuchukua nafasi katika anga hilo la kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia tukitazama huko kunako medani za kimataifa.